So of course jana na juzi story kubwa ilikuwa ni story ya majibizano ya maneno kati ya Harmonize pamoja na msanii wake Ibraah, na ilikuja baada ya Ibraah kudai kwamba amedaiwa bilioni 1 kwa ajili ya kuondoka Konde Gang, na kitu hicho ambacho Harmonize pia alithibitisha kwamba yes, Ibraah anatakiwa kulipa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kudai kwamba ni mkataba ambao aliingia Ibraah na sio yeye kwamba anataka alipe. Mimi naitwa Danzo, mshikaji ambaye anahakikisha information zote za entertainment unazipata kupitia Clouds Media. Sasa jana usiku zilitokea maneno mengi sana, mambo yakapamba moto. Diamond Platnumz akajikuta ameingia kwenye ugomvi wa Ibraah na Harmonize baada ya kushare post ambayo ilikuwa na wimbo wa Ibraah. Harmonize akamtolea mapovu mazito sana Diamond. Kama haukutana na alichokisema Harmonize kuhusiana na Diamond, unaweza ukarudi kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media, hapa nimekuwekea tayari. Lakini so far moja kati ya taarifa ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ambazo zinaonyesha kwamba walezi wa Baraza la Sanaa la Taifa, nikiongelea BASATA, wameamua kuingilia kati swala hili na kujaribu kuwataka hawa wawili waende wakaongee. So BASATA imewaita Harmonize pamoja na Ibraah na ambao wanahitajika kwenda leo kwa maana kwamba ya Mei 22, 2025, na wanahitajika kufika siku hii asubuhi ya Jumamosi ofisini BASATA. Sasa nimeona post nyingi ama comments nyingi zimeanza kufurahishwa na hiki ambacho BASATA wamekifanya kwa kuamini kwamba yawezekana tutapata solution kati ya hawa watu wawili. Wapo ambao watu wametaka BASATA pia wakawaulize nini kiliendelea, mambo ya kuitana chumbani, kutaka kupeana majaribu, mara mimi sio chakula and all that. Lakini wapo wengine pia wameomba busara ikatumike kwa ajili ya kuendelea kuheshimu mikataba ya wasanii na label. Nimeona pia wengine wametaka hawa jamaa wakifika BASATA wapigwe viboko. So hizi ni baadhi ya comments ambazo nazisoma kwenye post ya BASATA ambao waliomba kwamba wanawataka Ibraah na Harmonize waende. Huyu jamaa mwingine anaitwa Alfred anasema unyanyasaji wa kingono hatua zichukuliwe. Mwingine anasema safi sana. Sport anasema mbona kama headline ni ya habari. Okay. Jamaa mwingine anasema hao wote waitwe chumbani. Wengine anasema waeleze zaidi chanzo cha kuitana chumbani. Wengine anasema alhamdulillah. Wengine anasema tuelewe maana ya usela. So of course kila mtu alikuwa na comment yake juu ya hiki ambacho kinaendelea, lakini wengine nimeona wengi wamesuggest kwamba at least busara ya BASATA ikatumike hapo kwa ajili ya kuliweka sawa, na haitakuwa mara ya kwanza busara ya BASATA inatumika kwa ajili ya kumaliza ugomvi wa recording label na msanii. Kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alishawahi kuingia kwenye uvutani kati yake wakati aliyekuwa msanii wake by that time Rich Mavoko alivyotaka kuondoka. Mambo ya safari za BASATA zilikuwa nyingi sana, lakini baadaye walifanikiwa kuweka vitu sawa na Rich Mavoko akaendelea na biashara yake. Kwa Harmonize na Ibraah itakuwa vipi? Tunasubiria watakapofika BASATA ili na sisi tupate majibu mazuri. Mimi ni Danzo. Stories za mastori ya entertainment utakuwa unazipata hapa kupitia Clouds Digital. So make sure hauendi popote. Mimi ni Danzo.